Ya dhambi zinaitwa dhambi za mazingira, territorial sins. Sawa? Dhambi za mazingira. Dhambi ikifanyika mahali fulani, ndipo ardhi inatunza kumbukumbu. Kwa hiyo ukienda mahali fulani panatambulika kwamba hapa ni mahali pa makahaba. Sawa? Huu ni uwanja wa makahaba. Hapa mahali wao wanakaa majambazi. Kwa hiyo ukienda kwenye lile eneo, wako watu wa namna fulani wanakaa pale, maana yake mazingira pale yanapokea aina fulani ya dhambi. Kwa hiyo nikienda kuishi pale najikuta na mimi naweza nikaathirika na ile dhambi. Dhambi za nini? Za mazingira. Sasa aina ya pili ya dhambi zinaitwa dhambi za damu, bloodline sins. Alifanya baba, inafuata na mjukuu, inafuata na mama, inafuata na dada. Mama alikuwa kahaba na binti anakuwa kahaba. Baba alikuwa muongo na kijana wa kiume anakuwa muongo. Sasa zinaitwa dhambi za damu. Hii dhambi inavuka kutoka kwa mtoto inahamia kwa mjukuu, inahamia kwa kitukuu. Ukiwauliza vizuri hawa watu wanasema hata babu yake alikuwa hivi, hata shangazi yake alikuwa hivi, hata ndugu yake fulani alikuwa hivi. Huu ukoo ni ukoo wa wachawi. Ulianzaje? Ile dhambi ilikuwa inafuatilia damu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anajitahidi asiingie kwenye ile dhambi, lakini kwa sababu kuna muunganiko wa damu anajikuta naye ameunganishwa. Aina ya tatu ya dhambi inaitwa dhambi binafsi. Sawa? Personal sins. Dhambi ambazo unafanya peke yako. Sawa? Ni mimi mwenyewe naenda kuzini, ni mimi mwenyewe nasema uongo. Hivi vingine hivi naathirika kutokana na mazingira, naathirika kutokana na vitu ambavyo anafanya baba vinanifuata na mimi. Bwana asifiwe. Mara fulani nikawa kwenye huduma nikakutana na kijana mmoja anasoma, anasema nina mwezi wa tatu sasa nikiwa darasani, mwalimu anapokuwa anafundisha ubaoni, mimi nasikia kelele za wapiga debe. Yaani mwalimu anafundisha hesabu, mimi nasikia kelele za wapiga debe. Mwanjero, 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 Mwanjero. Alafu nikiangalia sioni mwalimu, naona magari, yuko darasani. Anasema toka tuanze mwezi wa kwanza, leo ni mwezi wa tatu. Nikamhoji yule kijana, umewahi kwenda kwa mganga? Hapana. Baba yako sijui, mama sijui, ila akaniambia mama huwa wanaenda kujengea makaburi. Unajua kuna makabila fulani kujenga makaburi, kupalilia makaburi na kutoa sadaka. Sawa? Huwa wanaenda, wakienda wanatoa sadaka. Moyoni nikasikia, kwenye moyo wangu nikasikia hivi, huyu shida yake imetokea huku. Sawa? Zile ibada ambazo mama huwa anafanya nini? Anafanya. Nikamwambia nataka niombe na wewe nje ya ibada. Tukakaa, nilipoanza maombi, nilipoanza kuomba, pepo zikalipuka, zikaanza kuniambia unatuparamia, unajua tulikotoka. Pepo zinaniuliza swali. Nikasema sitaki kujua mlikotoka, nataka mwachie. Sisi tumetumwa tuje kumlinda huyu. Mama yake ametutuma. Angalia ibada iliyokuwa inafanyika kule, wanatoa sadaka, mtoto anakuja kuvamiwa na pepo. Dhambi za damu. Zile pepo zinapataje warari? Zinapata warari kwa sababu huyu anayezungumza ni mama, huyu anayezungumza ni baba, huyu anayezungumza ni ndugu yako. Sasa ikifika zamu zile dhambi zikasimama katika taifa, Mungu akitazama anaona territorial sins, anaona Mbeya pana dhambi imetendeka, lakini ilitendeka mwaka jana, ilitendeka mwaka juzi. Tanzania kuna dhambi imefanyika, haijafanyika na sisi tulioko hapa leo. Sasa watu wa Mungu, nenda kasome vizuri kwenye kitabu cha Waamuzi. Yaani kuna mfalme mmoja anaitwa Suleiman, ametenda dhambi, lakini ufalme unakuja kugawanyikia kwa Rehoboamu. Sawa? Rehoboamu hajafanya chochote bado, lakini ufalme unagawanyika. Makabila 10 yanaenda huku, makabila mawili yanaenda huku. Chanzo ni mfalme Suleiman. Baba alipotenda dhambi, mtoto anakuja, ufalme unameguka kwa mtoto. Kuna mazingira fulani tunapita si kwa sababu tumehusika, kwa sababu kuna laana ambazo zinakwenda zinafuatilia. Na Mungu akitazama anasema, sisi tuliokoka tunasema hivi, mimi nimeokoka sihusiki na hayo. Mungu anasema wewe babu yako alikuwa mganga wa kienyeji, bibi yako alikuwa mchawi maarufu. Kwa usipokuwa makini unavutwa na wewe mchawi. Usipokuwa makini ukianguka tu kiacha wokovu unarudi kuwa mganga.
Aise, unaweza ukawa mchungaji, siku ukaacha uchungaji ukarudi kuwa mganga wa kienyeji. Wanasema alianzaje? Babu yake alikuwa mganga. Sasa dhambi zikifanyika katika taifa, Mungu akitazama anaona taifa limenajisika. Dhambi za mtu binafsi zikifanyika, anaona huyu mtu binafsi amenajisika. Sasa familia fulani ikitenda dhambi, Biblia inasema hivi, Mungu anaiona ile familia imenajisika. Kanisa la mahali pamoja likikubaliana dhambi, Mungu anaona kanisa limenajisika. Sasa sisi kama Kasenta, sisi kama Pentecoste, sisi kama Assemblies, tukikubaliana dhambi, manake Mungu anaona Assemblies yote imenajisika. The Holiness and Holy Spirit Church yote limenajisika. Kwa nini? Tumekubaliana dhambi. Lakini akiwepo mmoja akatenda dhambi, Mungu ana neno juu yake peke yake. Tukikubaliana pamoja tukasema, wewe unajua siku zinaendelea, Upentekoste, tukiendelea kufanya hivi, mambo yakiwa hivi, watu hawatakuja kwetu, turahisishe kidogo. Mungu anasema sawa, mmeweza kurahisisha, lakini dhambi hii ni ya kwenu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ilipofika zamu ile, sasa Mungu alipotazama katika Yuda anasema hivi, mwanadamu, itabirie nchi sasa. Iambie nchi ya kwamba wewe ni najisi. Sasa ya kwamba wachungaji wako, makuhani wako hawakuisema kweli. Maana akisimama mchungaji leo asipofundisha kweli, Mungu anasema unaona anavyopoteza watu. Unaona? Mungu anaweka kumbukumbu. Wachungaji hawasemi nini? Kweli. Akisimama nabii akatabiri uongo, Biblia inasema hivi, wamewapaka kwa chokaa isiyochanganywa vizuri. Maana yake walijua kweli lakini hawakutabiri kweli. Na sije nikatabiri dhambi alafu siku nyingine nisipewe nafasi ya kutabiri. Sasa Bwana asifiwe. Nisije nikatabiri dhambi watu wakaniandika nabii wa dhambi. Si unajua yule nabii ambaye kila siku akitabiri anatabiriki tu dhambi. Anaitwa nabii nani? Nabii AAB. Sawa? Ye kila akisimama dhambi, kila akisimama dhambi, ngoja nitabiri vizuri ili wafurahi. Ndio Biblia inasema ilikuwepo kwenye Ezekiel. Ilipokuwepo anasema hivi, manabii wametabiri uongo, wachungaji hawakuhubiri kweli kanisani. Sasa waamuzi hawakuamua. Maana angalia sasa tunapofika zamu ya kanisa la Tanzania, taifa la Tanzania, dunia nzima, Mungu akitazama anatazama kwenye maeneo yote. Sasa Mungu ni Mungu wa dunia nzima. Mungu sio Mungu wa watu wanaosali peke yao. Mungu ni Mungu wa watu wote. Mwanasheria asipoamua hukumu kwa haki pale, Mungu anamtazama. Sasa mfanyabiashara sokoni akifanya biashara akamwibia mtu, akaweka mizani ya ada, Biblia inasema mizani ya ada ni chukizo kwa Bwana. Akipima kidogo akaweka, mnajua ndonya? Mnajua ndonya? Akapiga huko chini huko, ikawa imepanda juu kidogo, akiweka tu mchele kidogo imejaa. Mungu anatazama anasema, sawa kabisa, umefanikiwa kupata faida kubwa, lakini nina neno juu yako. Mungu anatazama kila sehemu, anawatazama wachungaji, anatazama washirika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya Mungu kutazama vile, akasema hivi, sasa nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Alipoona dhambi za damu, alipoona dhambi za familia, alipoona dhambi za taifa, dhambi za nchi, Mungu akatafuta mtu katika hiyo nchi ili afanye nini? Ili asamehe. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Maana yake dhambi zikifanyika kuna mahali panaharibika. Dhambi zikifanyika familia inaharibika, familia inaharibiwa na magonjwa, familia inaharibiwa na laana. Unazaa mtoto anakwenda kuwa kahaba. Sawa? Unazaa mtoto anasoma, baada ya kusoma anaenda kujinyonga. Kwa nini? Kuna kitu kilifanyika kule nyuma. Kuna maagano yalifanyika kule nyuma. Hawa watu watakufa kabla ya wakati wao. Maanake huyu dada, huyu kaka anamaliza chuo, ghafla amechelewa kupata kazi, anajinyonga. Ana mwaka mmoja. Kuna watu wana miaka 10 hawajapata kazi, hawajajinyonga, lakini huyu baada tu mwaka mmoja anajinyonga. Sasa kuna dada anaachwa na mchumba wake, anaamua kujinyonga, lakini kuna dada mwingine ameachwa na wachumba 6 hajajinyonga bado. Sasa bado anasema Yesu ni nani? Ni Bwana.
Huyu kwa nini mmoja tu ajinyonge? Kuna kitu kinamfuata huku nyuma, kuna roho ya mauti inamfuatilia, alafu anajinyonga kiuhalali. Anasema msisikitike kwa sababu ni mchumba wangu nilimwenda kumsomesha Santa Grey, alipomaliza Santa Grey hakanisaliti. Kuna wenzake wamesomesha watatu wakasalitiwa, hawajajinyonga bado. Kwa nini yeye peke yake? Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna roho ya mauti inamfuatilia huyu mtu. Kama anafuatiliwa na roho ya mauti, kwa nini? Kwa sababu liko agano huku nyuma. Sasa Mungu akija kwenye hii familia anatafuta mtu katika hii familia. Bwana asifiwe. Mungu akitaka kuinua familia ya kina Mariamu hamtafuti mchungaji Makunja aliko. Yaani kazi yangu, zamu yangu, nafasi yangu ni muinue Mariamu akasimame kwenye zamu yao nyumbani kwao. Sasa kazi yangu, nafasi yangu, hivi ninavyosimama hapa, niinue mtu Santa Grey ambaye atasimama Santa Grey. Sio mimi nisimame Santa Grey. Kuna sehemu nasimama, kuna sehemu natakiwa usimame. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mungu alipotazama Tanzania, alipoliangalia kanisa la Tanzania, akaangalia taifa la Tanzania, akasema nahitaji mtu Tanzania. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao, katikati yao. Miongoni manake Mungu anakuja anaanza kusearch katikati yenu hapa, nani anaweza akasimama? Sasa akitaka familia yetu anakuja kwenye familia yetu, akitaka chuo chetu anakuja kwenye chuo chetu, akitaka kanisa letu nakosali anakuja kwenye kanisa letu. Anataka mtu mmoja. Bwana asifiwe. Huwa nikisoma haya maandiko kuna siku anasema na maana Mungu hajapata mtu bado. Nami nikatafuta mtu, sio watu, mtu. Sasa jina la Yesu libarikiwe. Nami nikatafuta mtu Santi Agre, nikatafuta mtu kwenye hii familia, nikatafuta mtu kwenye hii ndoa, nikatafuta mtu kwenye hii shule, nikatafuta mtu kwenye huu mkoa wa Mbeya ambaye atasimama mahali palipobomoka. Dhambi zikifanyika, watu wanabomolewa. Dhambi zikifanyika, wewe unaweza ukawa shahidi. Kama wewe ni shahidi, unaona.